Ukiangalia kabla ya sensa, serikali imetoa zoezi la anwani za makazi. Anwani. Yaani kila nyumba inajulikana iko kwenye mtaa fulani na ni namba yake ni namba fulani. Hilo nalo linatupa kuonyesha kwamba ndo maendeleo yenyewe ndo yameanza namna hiyo. Kwa sababu nchi zilizoendelea hakuna haja ya wewe kumwambia, hata kama unaweza kaagiza kitu posta, unaweza kaagiza kitu chochote kile, wewe unatoa tu taarifa kwamba mimi nakaa Temeke au nakaa Ilala, mtaa fulani, namba ya nyumba namba fulani. Kitu kinakuja moja kwa moja, wewe unasikia tu wanakuongea, mzigo wako huu hapa. Hayo ndo maendeleo yenyewe. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa kweli kuna hatua kubwa sana ambayo imepigwa, kwa sababu ni tofauti na huko nyuma. Ulikuwa unakaa kwenye mtaa, haujui namba yako ni namba ngapi, haujui mtaa wenyewe unaitwaje. Kama ni mtaa wa Makuka, mtaa wa Makuka tu, na huko unasema niko mtaa fulani, lakini haujulikani kwamba ni kwenye serikali yako ya mtaa, huu mtaa ambao unakaa kuna mtaa fulani fulani na kuna namba za nyumba. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba hili ni jambo jema sana, kwa sababu sasa hivi unaweza kumwagiza mtu popote pale akaja akafika hadi nyumbani, akafika kabisa hadi nyumbani, kwa sababu kuna mtaa, kuna namba ya nyumba inajulikana, hakuna usumbufu wowote kwa sasa hivi. Niseme wito kwa wananchi wote kwamba siku hiyo, kwa kuanzia mimi ambaye ninayozungumza hapa, niko tayari kuhesabiwa mimi na familia yangu tarehe hiyo ya 23 Agosti 2022, na wewe pia uwe tayari kuhesabiwa na familia yako.
Tuendelee kukumbushana kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, ikiwemo kupata chanjo. Chanjo hizo zinapatikana bure. Mimi Chifu Hangaya nimechanja na mnaniona ninavyoendelea na kazi zangu kwa nguvu na juhudi kubwa. Na wewe nenda ukachanje ili nchi yetu ibaki salama. Chanjo inakusaidia hata ukipata unakuwa bado mzima madhubuti, unaendelea na shughuli zako.
Ujanja ni kuchanja.
Chanjo inapatikana nchi nzima bila malipo kwenye hospitali na vituo maalum. Kwa maelezo zaidi piga namba 199 bure. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.